Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na OSTAZ JUMA na Msoma. Yeye pia ameamua kuongelea ili swala ambalo linaendelea la kwake HARMONIZE. Yeye amemsifia HARMONIZE na kumuita ni mwanaume ambaye ni shujaa, mwanaume ambaye ana maamuzi magumu kwa sababu kaamua kumwacha KAJALA. Kwa sababu watu wengi sana wanamwambia HARMONIZE tabia zake ndio zimepelekea kuachana na KAJALA. KAJALA amefikia hatua akasema kwamba siwezi kuendelea kuwa na huyu mwanaume kwa sababu tabia hizi. Diva alisema kwamba HARMONIZE alikuwa anapasua akija na perfume, KAJALA akija na perfume, HARMONIZE anazipasua, anakuwa na wivu, mara anaongea na simu sana na wanawake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku KAJALA yeye ndo ameamua kuachana na HARMONIZE. Lakini OSTAZ JUMA anakwambia HARMONIZE ni mwanaume, ana maamuzi ya kiume, ndio mwanaume anatakiwa uwe hivyo. Yeye ameamua kumsifia kwa ile video ambayo ameweza kutoa siku ya jana, video ambayo inaenda kwa jina la mwenyewe. Video moja makini sana, ujumbe makini, video kali, na Mwijaku nimetoka kuletea, ameweza kumsifia na kusema kwamba kwenye swala la ubunifu mshikaji yuko vizuri sana, kwenye masuala ya kuimba yuko vizuri sana, na Bongo Flava bado inamhitaji. Kwa hiyo asife kwa msongo wa mawazo kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu ya KAJALA, tunakuhitaji sana. Ilikuwa ni maneno ya kwake Mwijaku. Lakini OSTAZ JUMA na Msoma pia amechukua hiyo video na akapost kwenye page yake ya Instagram na kuja kusema kwamba mimi ngoja nisikilize ngoma za HARMONIZE, ngoma zinazotoa huzuni na kunipa furaha, ngoma zilizoimbwa na msanii anayefanya vizuri kwa sasa, msanii anayejitambua, msanii asiyetetereka, msanii mwenye maamuzi mazito, msanii ambaye ngoma zake zinapendwa duniani kote. Hayo mengine mimi hayanihusu, wawe wameachana wawe hawajaachana, mimi ninachokitaka ni ngoma nzuri tu, nataka burudani tu, hayo mengine hayanihusu. Kwamba yeye hata kama mnasema kwamba wameachana HARMONIZE na KAJALA, kwa upande wake anasema kwamba hayamhusu. Nyie ongeeni, ongeeni, fanyeni mnavyofanya, lakini anachokitaka yeye kutoka kwa HARMONIZE ni ngoma, ngoma juu ya ngoma. Mambo mengine kaachwa, mara ameachana, amefanya nini, hayamhusu OSTAZ JUMA na Msoma. Unasema kwamba nakukubali sana OSTAZ JUMA, unasema kwamba kweli kabisa hayo ni maisha yao, sisi tunataka kazi. Unajua kuachana ni sehemu ya maisha, kwa hiyo sisi ambacho kimetufanya tukamjua HARMONIZE ni mziki wake. Kwa hiyo lazima tufuatilie mziki wake, nayo mengine ni mambo yake personal. Anasema kwamba na ulivyo na bahati mbaya, basi hata comment na likes hupati, nguvu unaitumia nyingi sana, lakini mwisho wa siku haupati chochote. Wanasema kabisa, na mimi nimebaki hivyo hivyo, nataka mziki mzuri, hayo mengine ya kuachwa na kuachana hayanihusu mimi. Yaani kifupi hayanihusu hata kidogo. Wanasema kwamba kukwama kubaya sana, kutoka kuwa bosi mpaka leo chawa, aisee kweli pesa tuheshimu. Da, pole sana mzee, pambana, pengine itarudi siku moja. Mwanzoni ulikuwa ni tajiri kabisa, zimekuishia pesa, umeshakuwa chawa wa HARMONIZE. Pole pole yako sana mzee baba. Kwamba pole yako mzee baba. Wanasema kwamba jamani, bangi tu inakusumbua. Wanasema mwamba, wanasema one love baba, OSTAZ JUMA na Msoma. Wanasema lakini HARMONIZE kwa sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Anajifanya na furaha, lakini HARMONIZE ninayemjua mimi sio huyo, na shida yake anapenda show off sana. Sijui chanzo ni nini, ila kwa sababu HARMONIZE ni mtu ambaye huwa anajaribu kuelezea mambo, tumsubiri atakuja tuambie nini kilisababisha wakatengana. Kwamba HARMONIZE bana, kuna wakati anaweza akaja hapa akaingia hata live hata Insta akaanza kuelezea ni nini ambacho kinasababisha wakatengana, lakini watu sasa hivi wameshaanza kuongea, akina Mwijaku, Juma Lokole, kila mtu ameshaongea la kwake kuhusiana na kuachana kwa HARMONIZE. Unasema kwamba bangi tu zinamsumbua huyo ndugu yako, hata kama anaimba vizuri, lakini mwambie aache bangi, zitampeleka pabaya. Wasema unyama mwingi sana, inatoaje hii ngoma? Wasema huyu sasa ndio msanii, sio wale wanaoshinda studio wanakulana tu, ujinga ujinga, kuachwa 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 ni shughuli pevu, oh mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, yeye ananenepa wewe unakonda. Anasema kwamba anaimba sana jamani HARMONIZE, yaani huyu mwamba Kwenye swala la kuimba Tanzania hii sijaona hata Alikiba sasa hivi hamfikii kabisa huyu mwamba kwa kuimba. Anaimba nyimbo zina maadili, zina maudhui ya kueleweka. Anasema kwamba jamani, nyimbo inaitwaje? Hii nyimbo inaitwa Mwenyewe. Kwa kama unahitaji kuipata, nenda kwa Harmonize utaipata tu, nenda YouTube, kila sehemu utaikuta. Wasema sawa mke wetu, wasema unyama na nusu, wasema kwamba chawa usiye na jina mjini, hata Harmonize mwenyewe hakujui kama wewe ni chawa wake, ila kucha kutwa kumsifia Harmonize, hata hajawahi kuja kucomment maskini ya Mungu, hata kulike tu, hata siku moja. Lakini kwa kujipendekeza unatamani kujibu, lakini yupo kimya. Wasema huna jipya mzee, fanya ibada. Ustazi gani mshenzi hivi? Ustazi wako uko wapi? Unawadhalilisha maustadhi wengine. Fanya kazi upate pesa zako mwenyewe na sio kujifanya ni ustazi halafu na mambo ya ajabu ajabu sana. Wasema OSTAZ Juma, kweli kabisa, kuachana wala sio mjadala. Sisi hapa tunaangalia msanii wetu anatupa vitu ambavyo tunavitaka. Hatuna furaha, videos out mwenyewe inafanya vyema kabisa. Yani ndo hicho kitu ambacho nakitaka kutoka kwa Harmonize. Hayo mengine ya kuachana, I'm not concerned. Wasema huyu ni msanii bora, watake wasitake, ana nguvu kubwa sana kwa sasa. Ndio maana tukio lake akifanya watu wengi wanamsakama, wanamwandama kwa sababu ana nguvu kuliko wao. Kwamba Harmonize ana nguvu sana, ndio maana watu wengi mnamwandama, mnamfuatilia, mnamtukana, mnambeza kwa sababu ya nguvu zake tu. Wanasema kwamba mimi roho inaniuma sana, lakini kama umeachana kweli najisikia vibaya sana, nisiwafiche tu, japokuwa watu wengi naona mnasapoti Harmonize kuachana na mnafurahi, ila kwa upande wangu ni tofauti kabisa, naumia Harmonize kuachana na huyu mwanamke. Wasema kabisa watakuelewa tu taratibu. Mungu amsimamie msanii wetu pendwa. Wanasema kwamba kwa kukwama kubaya sana ise, uliishiwa pesa, sasa hivi unarubaruba tu mtaani, huna pa kwenda. Ulikuwa na pesa zako, ulikuwa unajielewa, lakini sasa hivi huna kitu chochote, umebaki upo upo tu. Aibu kwako. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, au weka comment hapo chini, sitapita nao. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake hapo ndo comment on notification. Kwa hiyo kila tunapokupostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa daily, kila siku kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kwa taarifa usisahau kulike na comment, lakini mwanafamilia wa Tugeza Online.